Naongea leo tarehe 1 mwezi wa 7. Sawa? Mwambino kwenye mziki kafeli na atabaki kuendelea kufeli. Yaani alivyotweet kwenye simu tukaandika hivi, mashabiki wote wakajua da mwanamuziki wetu ndo Kushna hivi. Hivi alimba chali chali na nani chali na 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 wote nasema chali. Nani aliimba? Chikichi chikichi ndio yeye huyo. Unajua hizi ngoma zingine wanajiimbia wenyewe, vijana sijui. Chikichi chikichi ndio yeye huyo. Unajua hizi ngoma zingine wanajiimbia wenyewe, vijana sijui. Wewe chikichi chikichi, mwisho wa siku chikichi chikichi chukuchu chukuchu chu chu.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. Viva ni boy.
Diamond Platnumz aliandika ujumbe mrefu kweli kweli. Diamond Platnumz aliandika ukurasa mzima. Diamond Platnumz anasema kwamba mwezi wa saba ni mwezi wa kwake, hakuna mwanamuziki mwingine ambaye atatikisa ama ataugusa mwezi huu, mwezi wa saba. Nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano, anazungumziaje Diamond Platnumz kusema kwamba mwezi wa saba, mwezi Julai ni mwezi wa kwake, mvua za mawe zinakwenda kunyesha, sio zile mvua. Diamond anamaanisha kwamba mwezi wa saba ataachia magoma bamba to bamba ama back to back. MENEJA Dingano, bwana, bila shaka uliona ujumbe wa Diamond Platnumz kwamba mwezi wa saba ni wa kwake.
Anajitekenya mwenyewe.
Ati Anajitekenya nini sasa?
Anajitekenya mwenyewe.
Diamond amezungumza kwamba mvua za mawe zinakwenda kunyesha, huu mwezi Julai ni wa kwake.
Alituambia mwaka wa kwake hamna kitu, pua zero. Ukaja mwezi mtukufu akatuambia mwezi ukiisha tusubiri majuto, bakola kali, nyimbo mziki mzuri, si ndio bana? Atachukua tendi kama kawaida yake, mbwembwe nyingi, show hamna. Huu muda ni wa Harmonize, sio kwa sababu mimi timu Harmonize. Hata kama nisinge kwa timu Harmonize, mimi ningeongea ukweli. Sawa? Haiwezekani Harmonize anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwenye future. Kuanzia mtu mzima mpaka mafaza, mpaka watoto wadogo, mpaka masisadu, mpaka wana mama. Habari ya mjini ni Harmonize. Hiyo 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 kwanza hapa tuwekane wazi. Timu Konde na timu uchafu. Lazima mkubali. Mbona kuna kipindi wenzenu walikubali? Wakasema haya bana, subiri twendeni huko kwa mnakutulazimisha nyinyi mnajua. Na bado tulikuwa na nyie. Sasa tumeona safari yenu unakoenda kuna kiza, watu tumeamka. Sawa bana, tumeenda kwenye mwanga. Nuru. Ukikaa yani furaha muda wote. Hatuwezi kukaa na chuki sisi. Hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo. Yaani Dingano mimi nizungumzie kitu ambacho mnaweza uweze kufanya. Mimi nitakuwa mjinga bwana, nikalime korosho shamba. Nikimwona bosi wangu kashapotea na mimi napepea. Sina sababu tena kumweka juu wakati kashapepea. Yaani lazima tuwekane ukweli. Mwambino kwenye mziki kafeli na atabaki kuendelea kufeli. Hataki tuongee mziki umeisha, basi anachokizungumza afanye kweli. Ametuambia mwaka wa kwake na 2023. Sawa bana, watu kakaa kimya tukasema timu Harmonize safari tumekuwa wanyonge. Hebu subiri tuone mwaka utaanzaje, na kila mwaka Mwenyezi Mungu anauanzisha anavyojua yeye. Nyimbo mbili tu. Ye nini yena yena sijui mimi hata sijui yena yena, hebu nisaidie kidogo. Zuena na nini nyingine ile yatapita. Biashara imeishia pale. Kaanza kugombana media za watu tena. Mziki kashaacha huko na ameshatuahidi mambo makubwa. Makonda anamchungulia tu hivi. Sasa Makonda ametoa jiwe moja tu. Yeye amesema huu mwaka wa kwake, mwenzake ana jiwe moja mpaka sasa hivi anahangaisha dunia mzima. Yeye mwaka wa kwake ngoma zake ziko mfukoni. Ziko uvunguni. Ziko kwenye dustbin. Watu wanaandamana kwenda ofisini. Watu wanamtukana kila siku matusi. Mashabiki wake yeye mwenyewe sasa hivi wanakasirika. Mashabiki wake wengi ndio anempiga teke nani? Harmonize. Akaja kutuambia mwezi mtukufu ukiisha anapiga bakola, akavaa kanzu pale, anafanya fanya hivi nini, tukasema sawa. Tuli. Basi tunasikia sio oh, Zanzibar mwezi umeisha. Basi tunasikia Masingo wageni, basi tunasikia Morning Call, basi tunasikia sijui Mjamaika, basi sijui lapa Marekani, sijui lapa wana. Yaani vurugu vurugu tu. Yeye anakotoka anakotokea huko mwezi wa 7 mvua ya mawe. Mvua ya mawe.
Mvua mawe iko wapi jomba? Kaa chini, jitafakari, acha maneno mengi, fanya kazi.
Ndio mvua za mawe zinakwenda kunyesha hizo.
Maneno ya nini sasa?
Sio maneno, ameweka wazi kwamba mwezi wa saba ni wa kwake. Hata
Angeingia studio ndo akatuonesha kabisa Wanyamwezi. Ongea kwa vitendo, kwa sababu sasa hivi sisi hatuwezi kukuamini. Kwa sababu gani? Umeshatuaminisha kwamba mwaka huu kwako. Alitwiti, vitendo hamna. Ramadhani akatwiti, vitendo pua. Anakuja kutudanganya tena na magazeti yake kama tuko kituoni tunapeana maelezo kama mwizi umeiba kuku au umeiba nini. Kaandika vitu. Sasa unaandika caption ile yote ya nini ile? Andika maneno kadhaa tu unaeleweka. Mbona mafanso wanakusikiza? Yaani umeandika kama mwanafunzi anaomba ada akalipe shuleni.
Yale maelezo aliyoandika.
Hayana maana. Kaandika ukurasa wa kwanza akaona sio kweli. Sijaeleweka hapa. Kaja tena akaona akaweka tena. Waandishi wanawachola tu, wanamchola tu. Hoya, hamna watu wabaya kama waandishi wa habari. Mashabiki wake sasa hivi hawataki kelele. Wameshaandamana manake hawataki mbambamba huyo, hawataki kelele, yaani hawataki kelele kelele ujue. Mashabiki wa Wasafi sasa hivi wanataka bosi wao aingie studio, atoe magoma makali, watu wamweleke ujue maklabu. Unasoma sijui? Soma klabu kila weekend ukienda Makonde tu huku single again, huku Morning Call, watu wa mind, yaani watu hawapendi. Hata mimi kwanza ninakuwa sifurahii. Mimi napenda nikisikia Morning Call huku namsikia Mwambino naye ananguruma huku. Nikisikia single again naye Mwambino single peke yangu au single twende wote. Au sio bana? Huko sijui Morning Call na mimi Morning Njoo sijui. Unajua zile ndio muziki tunavyotaka. Sisi sasa Mwambino kila siku anatuaminisha kwenye magazeti ya simu. Kesho mwaka wangu. Sijui kesho kutwa nyimbo kali. Kesho kutwa mvua mawe. Kwenye dunia hamna mvua mawe. Mungu hawezi kuleta mvua mawe bana. Mvua ni ya maji, sio ya mawe. Au sio bana? Atuambia mvua ya mawe. Mawe yenyewe yako wapi? Mwezi wa 7 leo tarehe 1 leo. Naongea leo tarehe 1 mwezi wa 7. Sawa? Subiri ujinga atakaotoa huyu jamaa. Umeelewa sijui? Ajitahidi atoe ngoma za maana zinazoeleweka. Sisi hatutaki maneno. Kila siku ninawaambieni, Mwambino mipango hana, mnanitukana. Haya, unaona mipango ilivyoonekana jamaa na juzi alivyojitekenya mwenyewe kwenye magazeti yake anaandika. Yaani alivyotweet kwenye simu tukaandika hivi, mashabiki wote wakajua da, mwanamuziki wetu ndo Krishna hivi. Sijui umeelewa sijui. Hata ningekwambia unafikiri ningefanya nikasema da. Mjomba chumbulu wangu ndo kashapotea hivi. Tu tukalime korosho. Au tunakaa chini, tunajipanga, au sio? Na maisha ukianguka sio ndo kupoteza. Unakaa chini, unajipanga, unamwomba Mungu wapi umekosea, wapi hujakosea, unachomoka tena.
Anasema kwamba atakaa namba 1 on trending mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza 2024.
Angekaa namba 1 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi tungejua kweli ndio mwanamuziki mkubwa. Mwanamuziki mkubwa umekaa namba 1, anataka kupiga collab na Baba Levo, na ngoma yenyewe nimesikia mpaka sasa hivi. Na wana bahati sana. Wangetoa ile ngoma Mwambino ndo Krishna. Yaani hamna kitu. Na aliko lala kwa miota vizuri bana, hii ngoma ina kutoa hapo. Ukitoa hii ngoma mimi nimepotea kama ndala moja kwa moja. Yaani mashabiki wangu hawezi kunielewa.
Amen.
Kama Baba Levo ametweet vile kweli kwamba ile ngoma haitotoka, alhamdulillah rabbil alamin. Yaani nimeshukuru yani. Maana ingekuwa dharau. Ah, dharau hali ya juu sana. Mwambino anaanza kupiga vipi collab na Baba Levo? Toa kwanza magoma yako makali makali international ndio ukapiga collab na Baba Levo. Yaani inaonekana unamsupport tu, lakini sasa hivi ukipiga collab na Baba Levo unaonekana wewe na Baba Levo wote mmeloa. Umeelewa sijui? Hamna naye muinua mwenzake hapo. Lakini kama Harmonize ana magoma makali ya nje ya international kila kitu. Hata akija kupiga collab hapa na Angela Fresh, anaonekana kama bosi anamsupport kijana wake, au mwanamuziki mkubwa au mwanamuziki namba 1 Tanzania au mwanamuziki mzuri duniani anasupport underground wa zamani, au sio bana? Lakini wewe ngoma huna. Mwaka huu mwezi wa 7 huu ana ngoma 2, si ndio? Tuacheni bwana tunywe maji bwana Makonde.
Anasema kwamba
Anasema nini? Yeye ingia studio, yani vitendo. Yeye akiingia studio tu, yani nembo ya Diamond tu tayari ishasema. Wala ina haja kupiga piga kelele. Yani kama ndinge kwa mimi ndo Mwambino, haina haja kupiga kelele. Nembo ya Diamond tu ile pale ni nembo tosha kabisa. Na ameshaongea kama Diamond nipo. Nenda studio. Ngoma itoke kwenye mawingu. Ndio watu wanachokitaka. Vitendo.
Sio kuandika kwenye Insta story.
Hataki. Kwa sababu tayari ameshaongea sana. Kwa hiyo tunamuona muongo. Mara ya kwanza ameshaongea muongo, mara ya pili kashaongea uongo, mara ya tatu anataka tudanganye tena, mara ya tatu ingia studio katoe ngoma Makonde mwenzako, wala tweet vitu vya kijinga kwenye media. Anaposti tu mambo yake ya kazi. Hana kesho ninafanya nini, mashabiki kufanya, hana mambo hayo.
Sisi tunasikia ngoma tu nganga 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 asubuhi Ijumaa ngoma kumekucha. Au sio tunajua mjomba Mkimbulu tayari kashakurupuka huko. Ndio tunachokitaka sisi. Mambo yake, stori zake, mapenzi yake, maisha yake binafsi hatutaki kufuatilia. Sisi tunachokitaka ngoma. Kwa hiyo hadi kwa Mwambino hatutaki maisha yake, hatutaki mahusiano yake, hatutaki mali zake. Sisi tunachotaka yeye mdomo wake ule tuusikilize kwenye masikio. Full stop.
Ule mdomo wake wa Tandale.
Basi ndio shida yetu sisi na koo yake ile. Madini, hela, mali, mafansi wala wahitaji hivyo vitu. Mafansi wanataka ngoma kali, nyimbo.
Sio mandinga makali.
Ah, ndinga sisi ya nini? Ndinga sasa kwako. Na ndinga tumekupa sisi mafansi ambaye tumekusupport. You know what I'm saying, my friend? Sisi tunachokitaka sisi bado hiyo koo hiyo ifanya kazi na mdomo. Tufurahishe si huku mtaani. Sio kila siku maklabu ukienda huku Harmonize, ukienda huku Harmonize, ukienda huku Harmonize, ukienda huku mpaka sasa mimi nachoka. Naona vipi hawa? Mbona muda wote Harmonize tu?
Lakini anasema kwamba kuna collabo kwamba kuna collabo East Africa na
Nani anasema? Huyu ataniua huyu. Huyu collab ya Afrika na nani? Jamila analia, labda akapiga collab na nani yule? Chameleone. Labda akapiga collab na Chameleone au Jagwa. Hatutaki mambo ya Chameleone sisi, hatutaki mambo ya Jagwa, hatutaki sijui East Africa, hatutaki. Yaani wewe shirikisha, usishirikishe, hatutaki bakuli lako kutuongopea kwenye simu. Tunataka nyimbo. Uliyemshirikisha nyimbo itaongea, tutamjua kabla ya kutuambia. Umeelewa sijui? Umshirikishe mtu, usimshirikishe mtu. Ngoma tutajua umemshirikisha nani ukitoa wewe si star. Sasa mambo ya kutudanganya danganya nini? Mambo ya kutuhongopea ongopea nini? Mambo sisi tunatupa shida kwa kuangalia wengine, si macho yetu mabovu, tunasoma taarifa habari ya nini sisi? Tunataka ngoma kali. Umshirikishe mtu utajua wewe, usimshirikishe mtu utajua wewe. Toa ngoma tuisikilize. Ndio ninachokijua mimi. Ninachomwambia Mwambino, ninachomshauri, tunahitaji ngoma kali. Hatutaki magazeti wala taarifa habari kwenye simu. Hayo mambo mwachie Baba Levo kuongea.
Ameshaahidi sasa, ameshaahidi.
Angemwachia Baba Levo aongee, ndo kazi yake. Hizi kazi za Mwambino anazojifanya yeye kuingia sasa yeye kama msemaji wa timu au msemaji wa klabu, hii kazi ya Baba Levo.
Wewe unaumia nini? Unaumia nini kuweka wazi kwamba mwezi wa saba ni wa kwake?
Hana nyimbo. Ninachomwambia mimi hana nyimbo wala hamna kingine.
Wewe unaumia.
Nyimbo hana, naumia yeye. Sababu Makonda naona kabisa anachanja mbuga. Makonda anataka apate mpinzani bana.
Jamaa kaweka wazi, wewe unaumia.
Wa kuweka wazi atakiwa aweke wazi chawa wake. Yeye chawa. Yes bosi, yes msanii atakiwa afanye vitendo. Na watu wa kufanya kazi.
Samia andika. Ameweka wazi kwenye Insta story yake.
Ndezi kazi yake nini? Ndezi kazi yake nini? Kipara anachukua mshahara wa nini pale? Kupost kazi za Mwambino kwa sababu tayari sisi tumeshamwona muongo. Kwa hiyo wangeposti hao wengine tungesema yes, tusubiri. Sasa yale alivyopost hivi watu wamemwona hana dingano na watu wamecheka. Kwa sababu kila siku ndo mambo yake. Kesho Lava Lava kazi anayo, mafansi oye, haya oye, oye hamna. Mwezi ukiisha ngoma kali, mwezi umeisha, hamna ngoma. Mwaka wa kwangu, mwaka wa kwako, mwaka wa Makonda anaanza kuvuruga kwa Marekani huko. Sasa hivi nakuja kutuongopea. Ah, sijui mtaona nimepiga kolabo na wasanii East Africa, watu wanajidanganya sijui kufikisha mziki kama mimi. Ah. Sasa hiyo povu na kutoka povu sasa. Unamlenga Harmonize? Harmonize tayari muda wake ndo huu, wewe ndo muda wako umeshaisha. Ametweet kitu eti na force kufanya kama mimi hawawezi sijui nini, nani kasema? Wewe Mungu hawawezi, mbona mpaka sasa hivi watu wamekukalisha chini? Una nyimbo, una mziki. Krishna au sio bana? Watoto wadogo wanafumbua bongo sasa hivi hapa. Unaelewa sijui? Wewe Mungu wa kwetu wote, sio Mungu wa kwako peke yako. Kuna watoto wadogo wanasumbua hapo, kiachana na Harmonize, kuna watoto wadogo hapo mjini wanaimba nyimbo kali tu. Zinachukua viewers kibao, wanachukua mshahara kwa mwezi kila siku, hela ndefu tu. Umeelewa sijui? Yeye msanii, yeye anayejifanya yeye msanii mkubwa, msanii mzuri. Haya, kiko wapi? Yatapita na ndapita na ameshapita kweli. Sio mashara. Ajimbia mwenyewe. Umeelewa? Alafu nakuja kutuambia hamwezi kufikisha mziki kama nilivyofikisha mimi. Wewe nani? Nani? Mbona Blue mwenyewe hawezi kuongea hivyo?
Anasema huko mbele mlikuwa mnaona tu mataifa kwenye geography.
Yeye Magazi Juto. Si ndio? Yeye kaudi bustani. Watu wameenda kwenye mageography, si ndio? Yes, ndo kaudi bustanini pale.
Kwamba yeye kipindi anapambana kupeleka mziki mbele, mlimuona hana akili, mkamuona bwege, mkamuona mjinga.
Wapi? Sasa hivi
Akaleta matuzo hapa nini na nini.
tuzo gani? BET anayo Rayvanny. Tuzo gani sasa kujivunia hapa Tanzania?
Zaidi ya BET ya Rayvanny. Ana tuzo gani za kujivunia sisi hapa?
Nina matuzo mimi.
Tuzo ipi sasa? Ungemuuliza wewe tuzo gani uliokuwa nayo wewe? Tukavimba nayo sio Tanzania.
Anasema kwa
Nigeria ukisema tuna tuzo, kuna BET, kuna Afrima, au sio bana? Kuna matuzo kibao ya Kenya Mwezi. Yaani dunia inajua kabisa hizi tuzo. Ukipeleka benki mjomba unapata hela za kutosha. Yaani tuzo ipi? Tuzo zipi? Tuzo sawa nazo. Tuzo ipi heshima? Mimi ukiniambia tuzo heshima hapa Tanzania ni Rayvanny to BET. Full stop.
Chui BT.
Tuzo amechukua wanaume juzi pale BET, Rayvanny kachukua. Burna Boy kachukua, Davido amekachukua. Yaani ukichukua list ya wasanii Afrika watano au sita kuchukua tuzo bora ya BET, Rayvanny yumo. Sasa unaniambiaje wewe una tuzo? Au tuzo Rayvanny umemnyang'anya? Kama tuzo Rayvanny umemnyang'anya hapo kuna kabati lako, sawa una tuzo. Lakini kama Rayvanny anayo next level, huna wewe tuzo.
Haiwezekani anasema haiwezekani wa Nigeria watuzidi kila siku sisi.
Yeye ndo ametufelisha. Kwani hajui kwamba yeye ndo ametufelisha? Yesu alikuwa anapambana nao wale. Vipi kaishiwa wapi? Alikuwa anapambana nao wale. Wanagombana kwenye mitandao na Davido, wana tweet, wanaongea na kina Mr Flavour. Alikuwa anakuja kweli. Mara pu collab na Baba Levo, tuambie wewe unataka kusema eti muziki mimi nimeupeleka mbali, hamwezi kushindana mimi, mimi nimeupeleka muziki mbali kipindi mimi nina haso. Kipindi una haso vipi? Kila kitu kuna time, ndio kipindi hicho una haso haso. Sasa hivi waachie wengine wa haso. Sasa nini tatizo?
Sasa hivi
Amwachie Makonde na haso. Na Makonde hivyo hivyo. Atakuja Mario, na Mario watakuja wengine. Ndio muziki unavyotakiwa. Usitaki ukae wewe tu miaka yote, wewe sio Mungu. Ala.
anasema mwezi wa kwanza nitamwachia msanii wangu mpya.
Mwezi wa kwanza
2024 msanii wake mpya ndio atachukua nafasi.
huyo msanii tena alisema mwaka huu amemsainisha msanii mpya. Huyo msanii mpya tena anatoa ngoma mwezi wa kwanza mwakani. Jamani, biashara imeisha hapo. Umeelewa sijui. Si kuna msanii hapa katikati alisainishwa hapa au nimekosea?
Kwa hiyo hizi ahadi zote hamna kitu hizi.
Wewe kumbe unazijua eh? Basi mimi kwa sijui. Kumbe unaona uzifahamu PTV. Umenisaidia sana kuwaelekeza mafansi.
Kwa hiyo hakuna mawe wala nini kuporomoka hapa.
Baba, nyimbo kama atatoa. Unajua chura ukimpiga teki, pap. Chura ukimfanya hivi anafanyaje? Chura ukimpusha anaruka chop. Ukichop. Ya unamuongeza. Akitoa ngoma ndo amekuja kuboost albamu mzima ya Konde na magoma yote ya Konde. Kwa bora kae kimya tu kwa ushauri. Waache watoto wake watu watoe hapo.
Yo, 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 yo.
Chui.
Eh bana eh. Vanny Boy au sio bana? Tuna enjoy, tunafurahi. Kidogo kichwa changu hakiko sawa, tungeweza kufanya interview lakini akili yangu haijatulia. Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania
Stay there. Vanny Boy. Yeah, maisha mazuri na enjoy. Also kila kitu na enjoy. And thanks for coming. Also bana. Yeah, nafikiri ni kitu kizuri. Tuna vitu vingi vya kuongea. Sema tu saa hizi kuna show na wai. Kuna show na wai leo, kuna show ya Mr Blue. Na mimi ni mtu ambaye namkubali sana Mr Blue. So inabidi ni wai, na sio kitu kizuri mbele ya kamera kuonekana umeacha interview umekimbia. So I just wanna say sorry kwa hiyo, kwa sababu muda huu ndo naondoka. Next time njoo, milango iko wazi, tufanye interview, unioji kile unachojisikia, lakini kwa muda huu natakiwa ni wahi, au sio bana? Sijui kama nakosea.
Tuko sawa, tunakushukuru kwa time yako pia.
Tuko sawa. Thanks a lot, Vanny Boy.
umemwaga hela sana sana leo, pesa zimemwagika.
Au sio? Pesa zile mwaka. Bwana Pimbi anaingia kwenye ndinga moja kali sana akiongozana na bosi wake Rayvanny Vanny Boy. Pimbi huyo. Bwana naona unafunguliwa na mabouncer.
Nafunguliwa milango na mimi mlango na mabao
Bwana muonyeshe Pimbi, muonyeshe Pimbi.
namna hii.
Funga je.